Wa min adabi khuruj ila almasjid, na katika adabu za kutoka kuelekea msikitini, almashya bisakina, kutembea kwa utulivu, wa waqar, na kutembea kwa heshima. Usikimbie msikitini nini unapotoka nyumbani au unapotoka darasani unaelekea msikitini kwa ajili ya swala, usikimbie. Unaelewana? Kutembea kwa sakina, kwa utulivu. Na hili swala ni wajibu, lazima. Sawa? Li hadith, kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha nudiya bis-salah fa'tuha wa antum tamshun, pindi inaponadiwa swala ikisomwa adhana, sawa, iendeeni hiyo swala aliyakuwa mnatembea. Wa alaikum sakina, na juu yenu kuwa na utulivu, iendeeni hali ya kuwa na utulivu. Fama adraktum fasallu, na kile mnachokikuta katika hiyo swala swalini. Wama fatakum faatimu, na kile kilichokupiteni kilichokukoseni kamilisheni. Unaelewana? Na niliyomwacha hiki kipengele hichi, yani hii hadithi natoka kuisoma, kuna niliyomwacha? Mnavyoiendea swala iendeeni katika hali ya utulivu, tembeeni, msikimbilie swala. Sawa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha nudiya bis-salat fatuha wa antum tamshun, pindi inaponadiwa swala iendeeni hali ya kuwa mnatembea, msikimbilie swala. Wa alaikumus sakina, na ni juu yenu kuwa na utulivu. Sawa? Fama adraktum, na kile mnachokikuta katika swala, kwa maana sio kwa sababu watu wanaswali swala imeshasimamishwa, wewe unatoka nyumbani kuwahi swala unapita kukimbia. La, hata kama swala imeshasimamishwa wanaswali, hata wapo katika rakaa ya mwisho, usikimbie, iendee swala kwa utulivu. Na kile fama adraktum, na kile mnachokikuta, kile unachokidiriki katika ile swala, faswallu, basi kiswali, yani swali ile sehemu ambayo umeidiriki katika swala, umewahi katika rakaa ya mwisho, jiunge nao swali. Fama fatakum, na kile kilichokupita sasa, umewahi katika rakaa ya mwisho, umekosa rakaa ngapi mathalan, si ndio? Kile kilichokupita kamilisha. Tumeelewana? Isiwe kama matablighi wa kukimbia kimbia swala, afu mnataka kupita kulingania dini.